Haya, this is the man called himself the president of Kenya. This is the bottom man, bottom up. Huyu ndio mtu alisema ataletea watu vijana pesa. Anasema hivi, Kalonzo is a good guy. We ask you to pray for him so that we can work together. Kalonzo is a good guy. We ask you to pray for him so that we can work together. Anasema Kalonzo ni mtu mzuri. Tunawaomba muombee Kalonzo ili tufanye kazi na yeye. That's the man called bottom up. That's the man called Ruto. So jamaa anataka kununua kila mtu. Umeshanunua church ukaweka kwa mfuko. Umeshanunua both parliament ukaweka kwa mfuko. Umeshanunua judges umeweka kwa mfuko. Umeshanunua polisi umeweka kwa polisi kwa mfuko. Umeshanunua jeshi umeweka kwa mfuko. Unanipata? Most Waislamu pia wanataka kununua waweke kwa mfuko. Unatumia Duale. So unataka kununua Kalonzo waweke kwa mfuko. Next ununue Raila waweke kwa mfuko. Third ununue Kenya waweke kwa mfuko. So uendelee kuongoza 24 years kama anko yako Moi. No problem. No problem. What's going around always come around. Okay? Ujue kila kitu inafanya rotation. Today is you, tomorrow is someone. Okay? Mr. President. So unataka Kalonzo ufanye naye kazi. So unataka Kalonzo ufanye nao kazi ndio weekend opposition. Utaki position ya kusumbue. Si ndio? Hao ndio watu wanatuambia hapa tukifanya maandamano tunaharibu mahali hapa Kenya. Hebu niambie Wakale wako na nini hapa Nairobi? Si Wakale wanakuwa tu Rift Valley huko wakulima. Wakale kazi gani unafanya? Si ni kulima tu mashamba. Nani anaenda kwa shamba kuchoma mandizi yao? Tell us Wakale wako wapi Nairobi?